Yesu anatafuta watu kila mahali, kila mahali, watu ambao wakisikiliza sauti zinazodanganya wanasema yaya, sisi tunataka kusikiliza sauti ya Yesu, tunataka kusikiliza sauti ya Yesu. Njoo, njoo tu, tembea uje, tembea uje, tunataka kuomba kwa ajili yako, tembea uje. Na kwenye maamuzi ndiko kuna mgogoro, kwenye maamuzi huwa kuna mgogoro. Utasikia tu mwingine sauti inakwambia nyingine hata usiyojua inakwambia aleketa shoka sadaka. Mungu ni yule yule tu. Mungu sio yule yule. Mungu sio yule yule. Sio yule yule. Tunatakiwa kufanya maamuzi thabiti kwa ajili ya Mungu wa kweli. Maana saa haipo, dunia hii itachomwa. Otizokangwa shisesele. Enkubo ikabula boli. Yaweza iwe. Tembea uchi, tembea uchi. Na huenda hivi karibuni tarehe 2 tutakuwa na ubatizo mkubwa kwa watu ambao wanatarajia ubatizo. Tembea nawe uje hapa, tembea uje hapa. Cheza na dunia hii. Hili ni tambara bovu. Tambara hili rapurapu. Lyabola, elisere lyabola. Otizokangwa mahongolima.
Kabisa sasa narudi
Tembea uchi. Tembea uchi, tembea uchi.
mara mbili
Usipojali itakugharimu. Tembea uchi. Njoo. Njoo. Mungu hatakuwa na huruma, hatakuwa na huruma ati kwa sababu mimi ni mtanashati. Hata nihurumia kwa sababu mimi nahubiri. Hapana, hata nihurumia. Kama alishindwa kuwahurumia malaika wa mbinguni, mimi hawezi kunihurumia. Tembea uchi.
Kuzurika sana
Nini kinachokushikilia? Kei mama eshakulendeja ke
wenye
kabugolo nangike matumbate ati hiyo anasema hata tuhurumia. Tembea uche, tembea uche, tuombe kwa ajili yako. Yesu ana mpango na wewe.
daima kwako
Unafikiri kwa nini haujakufa mwaka jana?
pendo nipo
Unafikiri ni kwa nini haujakufa kwenye korona?
nyumbani
Mungu alitaka usikie sauti hii leo ili ufanye maamuzi. Tembea uchi. Tembea uchi.
sasa
Mwambie Yesu, narudi sasa. Nilipotea. Pendo lako linanivuta nije kwako. Tembea uchi, tembea uchi.
narudi nyumbani daima kwako,
Narudi Baba. Tembea uchi, tembea uchi. Hata wale ambao huenda kwa namna moja ama nyingine waliacha kanisa, walimwacha Yesu katika namna ya sintofahamu. Hii ni saa unarudi tena. Unarudi tena, unarudi tena kwa Yesu. Tumaini pekee ni kwa Yesu. Hatuna tumaini lingine. Werevu ulioingizwa uzushi wa kupoteza, uangalie, pima ili ubaini uongo. Ubaini kweli.
narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo unipoke naja nyumbani
Hatuna ondoleo la dhambi lingine, ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu inawatafuta watu wote, maana hiyo ndio neema iwaokoayo wanadamu wote. Oh.
Narudi nyumbani daima kwako,
Fulani, njoo. Njoo sasa tuombe. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Mfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo. Usipojali itakugharimu. Wale malaika walitupwa shimoni, wale wa Sodoma na Gomora walichomwa moto. Oh, kama Mungu aliweza kufanya hayo yote, ulimwengu wa sasa itakuwaje? Amesema ulimwengu wa sasa umewekwa akiba kwa moto, kwa moto. Kwa nini mimi niwe kuni? Kwa nini mimi niwe kuni za moto ule Mungu atakaoinyeshea dunia? Oh, jioni ya leo funga macho tuombe. Baba, jina lako takatifu litukuzwe. Nimekiri ya kwamba mkono wako umekuwa nasi. Nimekiri ya kwamba wewe unatupenda. Nimekiri ya kwamba wewe unatujali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo mkono wako uongozao watu wako ukatushikilia sasa na hata milele, wote tuliosimama kulikiri jina lako. Na kama haitoshi, miongoni mwetu kuna ndugu na dada ambao kwa kweli leo wameona kuna umuhimu wa kusalimisha maisha yao mikononi mwako, wapokee kama walivyo, Baba wa mbinguni.
Amen. Amen.
Na kwa kuwa wewe umetuita kwamba ikiwa miongoni mwa kusanyiko hili kuna watu waliolemewa na kusumbuka na mizigo, wailete kwako. Tumekuja sasa, tunakuletea mizigo yetu, tupumzishe, tutue katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama kuna magonjwa yaliyotusumbua kwa muda mrefu, Baba tusaidie, gusa afya zetu na afya zetu zikarejee, jina lako liweze kutukuzwa.